Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV popote pale ulipo. Zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika eneo la Mwenge ambao leo wametakiwa kuondoka katika eneo hilo walioko na kwenda eneo walilotengewa hapo awali katika barabara ya Coca-Cola wamesema hawako tayari kuondoka kwani tayari wameshapisha eneo la barabara linaloendelea kujengwa.
Pale tulipotakiwa kwenda, tatizo ni kwamba mazingira yenyewe yanatubana. Mazingira kwanza, halafu eneo lile pale sio eneo salama, kwa sababu ni eneo ambalo kuna kiwanda kinatengeneza dawa. Umeona, wanapofanya usafi wao wanachoma takataka zile, ule moshi unakuwa kama ni unatuathiri sisi.
Sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu TANROADS ilipiga mpaka wao hapa, wakasema kuanzia huku kuja hivi hawahusiki napo, lakini kuanzia pale kwenye ule mpaka kwenda vile itakuwa ni kwao. Ndio sababu ya TANROADS kupiga huu mpaka. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini tunatolewa huku na ilikuwa TANROADS ishapiga pale ndo mwisho.
Madereva wa bajaji wanaofanya shughuli za kubeba abiria kutoka eneo la Ubungo Maji kuelekea Changanyikeni na maeneo ya Makongo Juu wameiomba manispaa kuwatengea eneo maalum kwa ajili ya shughuli ya usafirishaji abiria kufuatia eneo lilopo kwa sasa kutokuwa katika mpangilio mzuri wa kituo.
Mapendekezo zaidi sana sana tujengewe kituo kama hivi tunavyoona watu wanapata shida, anatoka kule atembee kwa miguu mpaka afike hapa, yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Tulichoomba sisi yani ijulikane kwamba hiki kituo kama jinsi kinavyojulikana na kiwe na sehemu ambayo mtu hata ukiwa kule yani unajua kabisa kituo kiko mahali fulani.
Umuhimu upo kwa sababu Changanyikeni kama Changanyikeni ni eneo kubwa sana ambalo hakuna barabara ya kufikika kule, ni hii barabara kubwa ya kutumia ndio hii hapa. Kwa hiyo abiria unakuta wanashuka mawasiliano stendi, wanakuja kwa mguu mpaka hapa. Wengine wanashuka Riverside, wanakuja kwa mguu mpaka hapa ndio wapate bajaji za kwenda Changanyikeni. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano serikali ituwekee angalau kituo cha dharura cha daladala, angalau abiria wakishuka hapa wanakuta usafiri wao bajaji wanaelekea majumbani kwao.
Wafanyabiashara wa matunda katika soko la Nyuki Tegeta wamesema kitendo cha wakulima kuvuna matunda yakiwa bado hayajaiva na kuyapeleka sokoni kimekuwa kikiwatia hasara kutokana na matunda hayo kuharibika yakiwa sokoni.
Hususani kama embe Tanga, unaweza ukavuniwa mzigo wa gari maembe 30,000, basi ujue 15 unatupa, 15 ndio utakayouza. Au na machungwa ni hivyo hivyo, machungwa yanavunwa wakati bado hayajakomaa, yanapepewa. Kwa hiyo mtu soko linapokuwa limejaa machungwa, ina maana kwamba unapata hasara kubwa, kwa sababu hayatoki kwa wakati, kwa sababu ni magari mengi. Kwa hiyo kama umepepea ni mengi ambao unaozesha.
Naathirika sana kwa sababu kwa mfano parachichi kama hizo ninazouza hapa na maembe yakija kabla hayajakomaa, ina maana hayaivi vizuri, na hata uivaji wake unakuwa ni ile kuoza. Hayaivi, yani kwa kusema yanaiva ni kwamba yanaiva kwa kuoza. Kwa hiyo katika hiyo nikishaletewa hayo yasipoiva, hayawezi kupata mteja. Yakishaoza ina maana tunayatupa. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajua wanavyotuletea matunda kama haya, walete matunda ambayo yamekamilika, yamekomaa vizuri, ili na sisi tuweze kupata masoko huku.
Mwisho wa habari za saa kwa wakati huu, kipindi cha watoto wetu kinafuata.